Naitwa Asmani Alfani Mwasa, mimi ni katibu wa Starehe na Maafa wilaya ya Rungwe. Tulisafiri na gari tatu kutoka Rungwe. Bahati mbaya gari mbili zipo salama. Bahati mbaya gari yetu ya mwisho imepata ajali maeneo ya Mizani Vigwaza. Majeruhi ni 29, waliofariki papo hapo 22. Mwenyekiti wa tawi la Igogwe ndugu Gerson Gwalala na dereva ambaye jina lake silitambui. Lakini hali iliyopo kwa sasa, majeruhi ni wengi pale hospitalini Msoga. Lakini kuna taarifa ni kwamba kuna wengine wanatakiwa kupelekwa Muhimbili. Kuna mmoja ameathirika kichwani, kuna watatu wamevunjika miguu, wapo wenye hitilafu tu injali za kuparuzika. Lakini kwa imani ya Mungu tunaomba waponye, wasimamie. Ni janga kubwa, tunaweza kusema ni la kitaifa. Tumeumia, limetuumiza, limewagusa na Simba wote, nchi nzima, wa Tanzania wote. Tunaomba msaada kwa yoyote aliyeguswa na hili jambo. Hatuelewi ndugu zetu tutawasaidia kwa lipi, wala hatujui nyumbani tutarudi vipi. Kiukweli mpaka sasa hivi hatuna mbele la nyuma, tuelewi wapi tuanzie tutokee. Tunashukuru wana Simba wenzetu wa eneo hili kwa ukarimu wao. Tunaamini kweli Simba nguvu moja. Tunawashukuru sana kwa ukarimu wao. Hatuna la zaidi ya kuwaombea majeruhi wetu na marehemu zetu waliotangulia mbele ya haki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mungu ametoa, Bwana.
We utatugonga bwana wewe. Ah.
Jina naitwa Eli Achaofu. Mimi ni katibu wa tawi la Mlandizi ambalo ni wenyeji ambao tumewapokea wenzetu kutoka Mbeya. Tulipata taarifa usiku, maana asubuhi sana tumepata taarifa kwamba kuna watu kutoka Mbeya wamepata ajali maeneo ya Vigwaza, na sisi kama viongozi wa tawi tukaanza hizo hatua za kufuatilia hospitalini na maeneo mbalimbali. Lakini kimsingi tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wenzetu wamepoteza maisha, lakini kuna wengine wamepata majeraha kama mnavyoona, na wengine wapo katika hospitali nyingine huko. Sisi kama viongozi wenyeji wa wilaya hii ya Kibaha tunaendelea kufuatilia wenzetu ambao wamebaki, na sisi kama wanasimba kwa umoja wetu tayari tumeshaanza kuwapa zile huduma za kwanza pamoja na matibabu pamoja na chakula. Lakini kitu ambacho tunachotoa ushauri kwa madereva, haswa madereva ambao wanaendesha wapenzi wa michezo, wawe tu waangalifu, kwa sababu hawa washabiki nao ni wachezaji wa 12 katika kiwanja. Kama utakavyoangalia, wametoka katika mkoa mbali sana kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yetu ya Simba. Mungu ataendelea sana kuwabariki na wataendelea kupata afya njema. Lakini tulipowauliza wamesema kwamba wanaendelea na safari. Kwa hiyo tupo katika mkakati wa utaratibu wa kutafuta gari ile moja ambayo imeharibika, tukodi gari nyinginewe ili waweze kwenda kwa Mkapa. Naomba nitoe wito kwa taifa zima, kwa washabiki wa Simba, kwa ajali hii ambayo imetokea, hebu tusiwaachie peke yao, tuwasapoti, kwa sababu kuna safari tena ya kurudi Mbeya. Kesho wanatakiwa kurudi Mbeya, lakini gari watakuwa hakuna, kwa sababu gari lao moja limepata ajali mbaya. Tunawaomba viongozi wetu wa Simba kuanzia Mangungu pamoja na viongozi wetu wa kitaifa, washabiki wote ambao watakaosikia habari hii, tuwasapoti watu hawa. Watu hao kwa sasa wamefikia kwenye tawi la Mlandizi Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha. Mimi ni kushukuruni sana waandishi kwa ajili ya kuweza kutuoji, na tunaomba sana washabiki watusapoti na wawasapoti hawa wenzetu ambao wamepata matatizo. Na kesho tutakuwepo Mbeya kwa ajili ya mazishi ya wenzetu ambao wametangulia. Lakini tunaamini leo Mwarabu lazima leo anakaa. Pamoja tumepata matatizo makubwa, lakini Mwarabu lazima anakaa tu.
Unazungumziaje sasa kuhusu mpira kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye ajali, morali bado ipo ama vipi?
Chacha.
Morali kwa wakati mwingine tukasema ipo kwa sababu mechi lazima ichezwe, lakini sisi kama hivyo hatuwezi tukaenda tena kuangalia mpira kwa sababu wenzetu hatuwezi tukawaacha tukaenda kuangalia mpirani, ila tu viongozi wataliangalia hili namna gani ya kutusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu atutia nguvu, tutaendelea kwa salama.
Kwa bahati mbaya kuna lori ilikuwa imetoka kupima mizani ikawa inaingia barabarani. Kutokana na dereva alikuwa na mwendo mkali, ile lori ilivyoingia barabarani ikawa imeingia kibini ya mbele, trela kwa mbaki nyuma. Kwa hiyo dereva akashindwa kuminya breki, akaenda kakita kwenye ile lori, ndipo kilipotokea ajali.
Pole. Unajisikiaje sasa hivi?
Kwa saizi namshukuru Mungu, najisikia vizuri.
Umeumia nini?
Nimeumia mguu na maumivu kwenye mgongo.
Naitwa Daudi Leonard Mwankanye, natokea Kiwira, tawi la Ilolo.
Ehe. Ajali ilikuwaje?
Sisi wakati tunatoka kule ilikuwa ile lori inaonekana ilitoka mizani pa. Kwa akaingia ghafla kukunja kama naenda Mbeya, sisi tumetoka huko. Kwa kichwa kikawa kimeisha ingia saiti yake, akuja Mbeya akatuachia lori pande wetu. Kwa tukapiga nyuma ile trela.
Mhm.
Ndio yaani tukamaki tu lori hili trela hili ndio ikatokea ajali. Kwa kilikuwa kama kitu cha kushtukiza tu, na dakika moja tu mlio tu. Mimi naikuta tu iko chini ya siti pale. Wenzetu wanalia, lakini nashukuru Mungu nilitoka. Yaani katika wote mimi peke yangu ndo nilitoka, sijachubuka sehemu yoyote.
Pia hali za watu wengine labda huko nini?
Watatu walivunjika miguu. Kulikuwa na dokta wetu wa kule amevunjika mguu. Wawili wameteguka, wengine wamechanika chanika usoni. Amekufa ni makamu mwenyekiti wa tawi la Igogwe na dereva wamekufa pale pale.
Majina yao?
Kama jina siwajui.
Tokea tawi la Tukuyu. Ajali ilivyokuwa ilitokea mida ya saa 1:30. Wakati inatokea ajali, lori lilikuwa limetoka mizani linaingia barabarani. Bahati mbaya dereva akashindwa kuminya breki, akaenda kugonga kwenye ubapa wa lori, ndio ikakuwa ajali.
Naitwa Asmani Alfani Mwasa, mimi ni katibu wa Starehe na Maafa wilaya ya Rungwe. Tulisafiri na gari tatu kutoka Rungwe. Bahati mbaya gari mbili zipo salama. Bahati mbaya gari yetu ya mwisho imepata ajali maeneo ya Mizani Vigwaza. Majeruhi ni 29, waliofariki papo hapo 22. Mwenyekiti wa tawi la Igogwe ndugu Gerson Gwalala na dereva ambaye jina lake silitambui. Lakini hali iliyopo kwa sasa majeruhi ni wengi pale hospitalini Msoga. Lakini kuna taarifa ni kwamba kuna wengine wanatakiwa kupelekwa Muhimbili. Kuna mmoja ameathirika kichwani, kuna watatu wamevunjika miguu, wapo wenye hitilafu tu injali za kuparuzika. Lakini kwa imani ya Mungu tunaomba waponye, wasimamie. Ni janga kubwa, tunaweza kusema ni la kitaifa. Tumeumia, limetuumiza, limewagusa na Simba wote, nchi nzima, wa Tanzania wote. Tunaomba msaada kwa yoyote aliyeguswa na hili jambo. Hatuelewi ndugu zetu tutawasaidia kwa lipi, wala hatujui nyumbani tutarudi vipi. Kiukweli mpaka sasa hivi hatuna mbele la nyuma, tuelewi wapi tuanzie tutokee. Tunashukuru wana Simba wenzetu wa eneo hili kwa ukarimu wao. Tunaamini kweli Simba nguvu moja. Tunawashukuru sana kwa ukarimu wao. Hatuna la zaidi ya kuwaombea majeruhi wetu na marehemu zetu waliotangulia mbele ya haki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mungu ametoa, Bwana.
We utatugonga bwana wewe. Ah.
Jina naitwa Eli Achaofu. Mimi ni katibu wa tawi la Mlandizi ambalo ni wenyeji ambao tumewapokea wenzetu kutoka Mbeya. Tulipata taarifa usiku, maana asubuhi sana tumepata taarifa kwamba kuna watu kutoka Mbeya wamepata ajali maeneo ya Vigwaza, na sisi kama viongozi wa tawi tukaanza hizo hatua za kufuatilia hospitalini na maeneo mbalimbali. Lakini kimsingi tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wenzetu wamepoteza maisha, lakini kuna wengine wamepata majeraha kama mnavyoona, na wengine wapo katika hospitali nyingine huko. Sisi kama viongozi wenyeji wa wilaya hii ya Kibaha tunaendelea kufuatilia wenzetu ambao wamebaki, na sisi kama wanasimba kwa umoja wetu tayari tumeshaanza kuwapa zile huduma za kwanza pamoja na matibabu pamoja na chakula. Lakini kitu ambacho tunachotoa ushauri kwa madereva, haswa madereva ambao wanaendesha wapenzi wa michezo, wawe tu waangalifu, kwa sababu hawa washabiki nao ni wachezaji wa 12 katika kiwanja. Kama utakavyoangalia, wametoka katika mkoa mbali sana kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yetu ya Simba. Mungu ataendelea sana kuwabariki na wataendelea kupata afya njema. Lakini tulipowauliza wamesema kwamba wanaendelea na safari. Kwa hiyo tupo katika mkakati wa utaratibu wa kutafuta gari ile moja ambayo imeharibika, tukodi gari nyinginewe ili waweze kwenda kwa Mkapa. Naomba nitoe wito kwa taifa zima, kwa washabiki wa Simba, kwa ajali hii ambayo imetokea, hebu tusiwaachie peke yao, tuwasapoti, kwa sababu kuna safari tena ya kurudi Mbeya.
Kesho wanatakiwa kurudi Mbeya, lakini gari watakuwa hakuna kwa sababu gari lao moja limepata ajali mbaya. Tunawaomba viongozi wetu wa Simba kuanzia Mangungu pamoja na viongozi wetu wa kitaifa, washabiki wote ambao watakaosikia habari hii, tuwasapoti watu hawa. Watu hao kwa sasa wamefikia kwenye tawi la Mlandizi Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha. Mimi ni kushukuruni sana waandishi kwa ajili ya kuweza kutuoji, na tunaomba sana washabiki watusapoti na wawasapoti hawa wenzetu ambao wamepata matatizo. Na kesho tutakuwepo Mbeya kwa ajili ya mazishi ya wenzetu ambao wametangulia. Lakini tunaamini leo Mwarabu lazima leo anakaa. Pamoja tumepata matatizo makubwa, lakini Mwarabu lazima anakaa tu.
Unazungumziaje sasa kuhusu mpira kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye ajali, morali bado ipo ama vipi? Chacha.
Morali kwa upande mwingine tukasema ipo kwa sababu mechi lazima ichezwe, lakini sisi kama hivyo hatuwezi tukaenda tena kuangalia mpira kwa sababu wenzetu hatuwezi tukawaacha tukaenda kuangalia mpira, ila tu viongozi wataliangalia hili namna gani ya kutusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu atutia nguvu, tutaendelea kwa salama.
Bahati mbaya kuna lori ilikuwa imetoka kupima mizani, ikawa inaingia barabarani. Kutokana na dereva alikuwa na mwendo mkali, ile lori ilivyoingia barabarani ikawa imeingia kibini ya mbele, trela kwa mbaki nyuma. Kwa hiyo dereva akashindwa kuminya breki, akaenda kakita kwenye ile lori, ndipo ilipotokea ajali.
Pole. Unajisikiaje sasa hivi?
Kwa saizi namshukuru Mungu, najisikia vizuri.
Umeumia nini?
Nimeumia mguu na maumivu kwenye mgongo.
Naitwa Daudi Leonard Mwankanye.
Ehe.
Natokea Kiwira, tawi la Ilolo.
Ajali ilikuwaje?
Sisi wakati tunatoka kule ilikuwa ile lori inaonekana ilitoka mizani pale. Kwa akaingia ghafla kukunja kama naenda Mbeya, sisi tumetoka huko. Kwa kichwa kikawa kimeisha ingia saiti yake, akuja mbele akatuachia lori pande wetu. Kwa tukapiga nyuma ile tela.
Atapanda gari na huyo.
Mhm.
Gari yetu bwana hatuioni hata iko.
Ndio yaani tukamaki tu lori hili tela hili ndio ikatokea ajali. Kwa kilikuwa kama kitu cha kushtukiza tu, na dakika moja tu mlio tu. Mimi naikuta tuko chini ya siti pale. Wenzetu wanalia, lakini nashukuru Mungu nilitoka. Yaani katika wote mimi peke yangu ndio nilitoka, sijachubuka sehemu yoyote.
Pia hali za watu wengine labda huko nini?
Watatu walivunjika miguu. Kulikuwa na dokta wetu wa kule amevunjika mguu. Wawili wameteguka, wengine wamechanika chanika usoni. Amekufa ni makamu mwenyekiti wa tawi la Igogwe na dereva wamekufa pale pale.
Majina yao?
Kama jina sijajua.
Tokea tawi la Tukuyu. Ajali ilivyokuwa ilitokea mida ya saa 1:30. Inatokea ajali, lori lilikuwa limetoka mizani linaingia barabarani. Bahati mbaya dereva akashindwa kuminya breki, akaenda kugonga kwenye ubapa